Kama ambavyo mmesikia kwenye vyombo vya habari kwamba limeibuka gonjwa la Ebola. Tayari wananchi kadhaa nchini Uganda wamepoteza maisha, na sisi kama nchi hatuko kisiwani kwa kuwa tunapakana na mataifa hayo, na hivyo ipo haja ya kuchukua tahadhari za makusudi. Ni vizuri tukanawa mikono kwa maji tiririka, sabuni kila mara, lakini tunapogundua kuna dalili za aidha homa kali, basi tusiende kwenye tiba za kienyeji, tuwahi hospitali ili kupata ushauri kwa wataalamu wetu kwa maana ya madaktari, badala ya kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Lakini ni wasihi sana, ni kweli ndugu zangu wa Songwe tuna hamu na kitoweo, lakini ulaji wa vitoweo ambavyo vinatokana na vibudu au wanyama waliokufa bila kujua wamekufa kwa nini ni jambo hatari, na wasihi sana tuepuke ulaji wa nyama za aina hiyo. Inapotokea unahisi kuna upandaji wa joto wa kiwango kisicho cha kawaida, tafadhali mfike hospitali ili kupata ushauri na pengine kuweza kuchukua hatua za haraka badala ya kukaa nyumbani.